Na tukianza kukupasha ambayo tunakuandalia kutoka maeneo tofauti ni kwamba viongozi wa muungano wa kaunti za Kisii na Nyamira wanazidi kutoa wito kwa serikali kuandaa kikao na viongozi wa upinzani kama njia moja ya kuleta uwiano wa kitaifa. Viongozi hao wanataka baadhi ya wakuu serikalini kutilia maanani ujumbe wa viongozi wa makanisa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno tayari yuko Kisii na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupasha mengi. Kwako Crispin.
Naam, Bwana Hamisi, ulivyosema ni viongozi wa makanisa mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii chini ya mwavuli wa Kisii Pastors and Clergy Forum, ambao hii leo pia wanatoa tu ujumbe kwa viongozi wa pande zote mbili, viongozi serikalini na vile vile wale kutoka chama cha upinzani Azimio, ili waweze kusitisha maandamano yanayoendelea kushuhudiwa na badala yake kuweze kuwa na njia mwafaka wa kusuluhisha tatizo ambalo linaendelea kukumba taifa ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Na hapa nipo tu na viongozi wa makanisa mbalimbali kaunti ya Kisii ili tuweze kusemezana nao kuhusiana na hali jinsi ilivyo mpaka sasa, wakati huu ikiwa ni wiki ya pili tangu maandamano yashuhudiwe nchini na maandamano ambayo yanatarajiwa vile vile kuendelea hapo kesho. Nataka kuzungumza naye, utatuambia unaitwa nani, alafu tuambie nyinyi kama viongozi wa makanisa jinsi hali ilivyo, nyinyi mnazungumziaje hali na mwelekeo wa taifa wakati huu?
Asante sana Crispin, nashukuru sana kwa nafasi ili tuweze kuzungumza kutoka eneo la Kisii. Kwanza tunapenda taifa letu, tunapenda taifa letu la Kenya, na Wakenya wote ni watu wanaopenda amani. Hata maandamano ambayo yameandaliwa, unasikia Mheshimiwa Raila anasema ni maandamano ya amani, japo kuna mambo machache ambayo kidogo unaona kwamba yana interfere na that peace, lakini ukweli kwamba taifa la Kenya linajulikana ulimwengu kote kwamba ni taifa la amani. Na niseme kwa ufupi kwamba Waswahili husema usipoziba ufa utachenga ukuta. Mahali tunaelekea kama taifa, hatuwezi tukanyamaza kama viongozi wa kanisa. Tumefanya wito mara si moja kwamba viongozi wetu hawa wache pamoja, wazungumze, ikiwezekana. Hatuzungumzii mambo ya handshake au nusu mkate, na hata Mheshimiwa Raila amesema azungumzii mambo hayo, anataka mambo fulani ya kiuchumi yaweze kusikilizwa, na naamini kwamba serikali pia inaelewa kwamba kuna kitu kinachoulizwa. I mean, it's not, sio maandamano for nothing, there must be a reason behind it, na hakuna mwafaka utaafikiwa bila kuzungumza. Viongozi wa kikanisa tayari wamesema wako tayari, hata kanisa la Kikatoliki walisema wako tayari kuwaleta viongozi wetu Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila ili waweze kuzungumzia masuala ya taifa la Kenya, kwa sababu tukianza kwenda kwa njia hii hatutaelekea mahali pazuri. Na pia niliwahi zungumza hapa awali na narudia leo kwamba kama viongozi hatuwezi kufanya revenge, hatuwezi kufanya revenge liwe liwalo, lazima tukome kutoka mambo ya revenge. Yapo mambo tuliyaona jana ambayo kidogo hayapendezi, na najua kwamba viongozi wa kisiasa watawekeana lawama hapa na pale, lakini ukweli kila Mkenya anajua kwamba kuna mambo yaliyofanyika ambayo si mazuri. Kwa hiyo tunayakataa kama viongozi wa kanisa, na tunawaomba viongozi wote wa kisiasa wakiwemo wabunge, mawaziri na wengine waje pamoja, hata wale washauri wa rais. Najua kwamba rais pia anatusikiliza hata kule aliko, najua hayuko nchini, lakini aweze kukumbuka kwamba yeye ni Mkristo, na Wakristo hatuna njia nyingine ya kufikia mwafaka kuliko kuzungumza na tuweze kuwa na maridhiano. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Raila atusikilize tu kwamba sababu iliyofanya wakaingia kwenye maandamano tayari imeeleweka. Sidhani kama kuna haja ya maandamano zaidi kwa sababu imeeleweka. Kilichoko sasa ni kuketi chini, yeye akae na upande wake, ikiwezekana achague wale watu wanaweza kuzungumza, rais pia achague watu wanaweza kuzungumza. Mambo haya yaangaliwe ili rais aangalie ni yapi ya kuanza nayo, ni kuweka uchumi chini au ni yapi. Lakini liwe liwalo, Lazima tuishi pamoja kama taifa.
Asante sana. Hebu tuambie wewe, kauli yako ni ipi? Unaona juhudi ambazo zimetolewa na viongozi wa makanisa zitakuja kufua dafu?
Basi majina naitwa Bishop Charles Masomi Saboke, nami nataka kusema vile mwenzangu amesema hapa ni kwamba taifa hili ni la muhimu sana kuliko mtu binafsi. Lazima tuangalie masilahi ya watu na lazima tuangalie mali ya watu. Kama sasa Nairobi mali ya watu iliharibika. Sisi kama viongozi wa makanisa tunataka kuomba amani iweze kuwa katika nchi yetu ya Kenya. Vile mwenzetu amesema kwamba kwa ukweli imesikika kila ambacho kinahitajika. Hata rais wetu wa nchi akubaliane kwamba saa hii ni kumwambia Raila Odinga, nimesikia kila ambacho unasema, sasa tulia, tutengeneze maneno. Na ninaamini akizungumza tu hivyo, sio kwamba ni mambo ya nusu mkate vile ndugu yetu amesema, lakini amesema kila amesema kimesikika. Ni ukweli kwamba uchumi wa Kenya vitu viko juu, mambo yako juu sana na maisha ya watu ndio unaona wanalia. Jambo lingine la pili la mwisho nataka kusema kwamba Kisii hapa tuliona amani vile maandamano ilianza, na tunataka kuomba tena Kisii hapa amani iendelee vile tuliona wametumisha amani katika mji wetu wa Kisii. Kisii ni nchi ambayo inapendwa, iko na rasilimali, iko na utajiri mwingi na iko na amani kutoka 2007 na mpaka saa hii iko na amani. Kwa hivyo watu wawili watatu hawatakuja kuharibu Kisii ati kwa sababu wanataka kujulikana ama wanataka wafanye maandamano ikue. Sisi kama kanisa tumesema ila amani iko Kisii iendelee kuwa.
Labda swali la mwisho ni kwako. Tumeshuhudia mara si moja naibu wa rais akisema kwamba licha ya kwamba mmetoa wito kupatanisha pande zote mbili, hawako tayari katika mazungumzo yoyote na upande wa upinzani. Nyinyi kauli hiyo mnapoiasikia mnazungumziaje swala hili?
Kwanza kwa majina ndugu Christian, asante sana. Kwa majina ni Bishop Lawrence Nyenduko Mambia. La kwanza ni kusema kwamba viongozi wetu wamekuwa wakaidi, wamekaidi kusikiza kanisa kwa sababu kanisa ndiyo inayopeana mwelekeo kwa viongozi wetu. Lakini unaona kwamba viongozi wetu wamekataa kusikiza kanisa, na unapokataa kusikiza kanisa umekataa Mungu. Kwa hiyo tunaomba kwamba viongozi wetu wakubali Mungu kupitia kwa viongozi wa makanisa. Na la pili ya kwamba maandamano hayasaidii chochote kile. Maandamano hayasaidii chochote. Kama kwa mfano Mheshimiwa Raila anapenda Kenya na anapenda wana Kenya na anapenda haki. Angeangalia haki za watu na vitu vyao, aache maandamano. Lakini kana kwamba hapendi haki, ni kumaanisha kwamba yeye mwenyewe anajipigania mwenyewe, hataki kupigania wa Kenya. Na pia tunamuomba naibu wa rais, maongezi yake na viongozi wengine yawe ya upendo. Viongozi wa upinzani, viongozi wa serikali waongee katika hali ya upendo, kwa sababu tunataka upendo uongewe. Kwa hivyo tunaomba kwamba matusi na mafarakano yaishe, kwa sababu yanapokuwepo tunaharibu nchi yetu ya Kenya. Kenya ni zaidi ya wanasiasa wetu, na tuko wengi kuliko wanasiasa. Na la maana ni kwamba tunapotumiza amani ndio Mungu anainua Kenya. Lakini tukifanya hivyo tutaharibu wa Kenya na Maria ataharibika, na tutapata kwamba tuna nchi ambayo haina maendeleo na haina chochote kile. Tunaomba kwamba viongozi wetu kubali kukaa, na la muhimu sana, angalia wananchi ni wakuu kuliko nyinyi. Nyinyi mmewekwa kule kuwaongoza na kuwasaidia uongozi wenu. Kwa hivyo fanyeni uongozi kwa amani, fanyeni uongozi kwa upendo na kwa kusikiza wananchi wanachosema na nyinyi. Asante.
Asante sana. Na Bwana Hamisi, kwa sababu ya muda, ni wito tu wa viongozi wa makanisa katika kaunti hii ya Kisii na vile vile katika kaunti ya jirani ya Nyamira, wakizidi kutoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuketi pamoja ili kupata njia mwafaka ya kusuluhisha tatizo ambalo linaendelea kukumba taifa. Vile vile wanazidi kutoa wito kwa upande wa upinzani kusitisha maandamano, kwani yanazidi kuleta maafa na vile vile kupoteza zile bidhaa muhimu hususan za wafanyabiashara kote nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa. Kwako tena Bwana Hamisi.
Na asante sana Crispin kwa maelezo hayo.